Kaka yangu, yaani kule nyumbani ukienda nakwambia tena, baba vituko anavyovifanya nakwambia. Kaja kalewa tiriri, sijui mke wako kampa pesa, naogopa kumuuliza wifi ndugu yangu. Nikaja nikamwaga unga bure, wakati hata mboga yenyewe sina, napatia hapa hapa. Kampa pesa baba, nakwambia kalewa. Kaja naongea zake, yani kama vile yani yeye anamiliki mapesa mengi, kumbe hana chochote. Hivi baba, ni lini ataacha pombe? Anaonekana kabisa hataki kuiacha hiyo pombe. Lakini pia Mwana, wewe unamjua baba, unajua tabia zake, unamjua vile alivyo. Unafikiri kwamba hiyo pombe aliyotoka nayo kijijini ndo atakuja kuiacha mjini? Inabidi uende sawa na baba yetu. Hatuna chochote cha kuweza kufanya sasa hivi. Huwezi kumlaumu mke wangu, kwa sababu mke wangu hayawezekana tu alitoa usaidizi, hakujua kama atalewa hivyo. Kakaangu, kwani mimi nimesema jamani wifi Pati kwamba ana makosa? Sijasema ana makosa, kwa sababu hata mimi mtu akiwa ana shida nitamsaidia, lakini mwenye makosa hapa baba yetu. Huku mjini sio sehemu ya kunywa kunywa pombe namna hii. Atakutana na vibaka siku wamkwapue wampige, au atakutana na kitu cha ajabu huko. Yule baba nakwambia tena asikii, na hata kwenye pombe zenyewe huko anakwenda kunywa, hata sijui ni wapi ndugu yangu. La mzee, mimi nimeshamwambia kabisa arudi kule kijijini akakae na mama, lakini hataki kuelewa. Maisha ya mjini yamemkolea. Unajua mama kukaa kule nyumbani sio sawa peke yake, lakini mzee hataki kwenda, hataki kumfuata mwenzake, anachokiwaza na maisha matamu tu ya mjini. Na nani ambaye anampatia hayo maisha matamu? Ni wewe mwana. Ungekuwa unampatia shida, sidhani kama angeendelea kukaa pale, kwa sababu kwangu mimi simtaki. Kwa maisha matamu gani jamani, Nestori? Baba mi nampa maisha matamu yapi? Ha? Ngoja nikwambie Nestori, mimi siwezi kumwacha babangu akalala huko barabarani. Hata kama amekuja amelewa tirarira, bado nitamhifadhi ndani, hata kama ana makosa kiasi gani. Mimi nimeshamwambia aende kwa mama, mtu hataki. Utamlazimisha au nimbebe na winchi au nimbebe eh? Nimbebe mgongoni nimpeleke? Haiwezekani, mpaka amue kwenda mwenyewe. Unaona sasa mambo yako mwana, na ndiyo maana mzee hawezi kuondoka. Ataendelea kukutesa kila wakati na ataendelea kufanya vituko.
Kwa hiyo daktari, unasema mamangu ana magonjwa yote hayo? Unajua mimi nilijua ananiongopea. Magonjwa yote hayo ukayatoa wapi? Mimi nilijua mamangu ana chuki, roho mbaya na mateso tu aliyowatesa watu. Kumbe na yeye anaweza akateseka hapa hapa duniani. Kumbe kweli mateso ni duniani, haera kuhesabiwa. Ah, bi mkubwa anaumwa nini eti? Hilo swala la figo linawezaje? Linawezekanikaje? Kama figo zimeoza, unaweza kumwekea mtu mzima kama ule figo kweli?
Kijana, hebu acha mihadarati. Mimi ninachokisema hapa, inabidi mama yako atafutiwe figo ambayo inaendana naye na akaweza kupandikizwa. Kwa hiyo kama kuna ndugu, jamaa, rafiki ama hata nyinyi wenyewe mnaweza kuja kupimwa na kuangaliwa figo ambayo iko sahihi kwake. Lakini pia mtafute pesa, mje na pesa, kwa sababu hizo operation zote zinahitaji pesa.
Pesa tunatoa wapi daktari? Hata hilo figo lenyewe la kumwekea alipo. Mamangu alivyokuwa, yaani alikuwa anamiliki chuki, roho mbaya, usengenyaji, unyanyasaji. Hivyo ndo vitu ambavyo alikuwa anamiliki. Sasa daktari, ukisema kwamba eti figo, daktari, wewe figo moja unalijua bei gani? Mimi kama kuna mtu anataka niliuze, mimi niko tayari. Lakini habari la kwenda kumwekea ule mtu mzima figo, hapana. Amenitesa sana.
Kijana, huyu unayemwongelea si mama yako mzazi ama unamwongelea jirani yako eh? Mzazi akosei kijana, na mzazi yuko katika hali ngumu kama hii, na wewe unaongea maneno kama haya. Akisikia sasa, sitakuwa ni kitu kibaya ambacho umekifanya. Unawezaje kumwongelea mzazi wako maneno kama hayo eh? Kijana, hebu acha utani, weka mihadarati na kuharibu pembeni.
Daktari, mi situmii mihadarati yoyote. Kuna pointi ambayo uipate hapa daktari.
Yule mama ameshakuwa mtu mzima, mimi natakiwa nitengeneze maisha yangu kama alivyokuwa anasema. Kama kuna mtu ambaye naweza kumuuzia figo langu, mimi naliuza.
Ah, Lamlam. Hii njaa jamani, sijui hata imetokea wapi. Njaa sijui imetokea wapi jamani. Mimi nilikuwa nimeshalala pale, nimepata usingizi mnono, mara ghafla njaa. Hivi alitengeneza njaa nani? Kaacha kutengeneza kitu kingine kweli katengeneza njaa? Lamlam. Eh? La hazizi wangu. Watu walisema jamani na gundu siolewi. Na sasa hivi cheki, nina mubaba wangu. Mubaba mwenye pesa zake.
Wewe twende ukale upate nguvu, maanake tuko kama vile tuko upande wa Gaza, tunapigana vita. Umeshajua ni nini ambacho kinaweza kutokea? Tafrani. Yaani sikujua kabisa kama nilikuleta pale nyumbani kwa Moana. Lakini twende ukale, alafu tutakuja kushauriana baadaye tukisha shiba. Lakini penzi limewezaje kuwa la siku moja likaweza kunawiri namna hii, kushamiri?
Ah, Lamlam umeanza kunikana tena. Mbona kama unanitishia? Mbona kama matishio? Mapenzi ya vita matishio. Lamlam, sikiza nikwambie. Mimi umeniambia kwamba unanipenda sana tena asubuhi. Umekaa pale umejieleza mwenyewe. Ukasema ile nyumba mpaka nyumba yako. Sasa vipi? Mbona kama unanitisha? Wewe umeoa? Una mke? Eh? Yaani mimi umeshanitoa huko ulikonitoa kuniambia kwamba unanipenda tena utanioa sijui nini. Mimi najua nimepata babangu vipi, mbona unanitishia?
Mimi nakutishia? Nawezaje kukutishia wewe? Unaonekana kabisa hata kutishika utishiki. Sikiliza nikwambie. Umenipenda? Unasema unanipenda? Unaweza vita za Gaza? Si unatafuta mtu wa kukuoa? Wewe twende tukanywe pombe na tujazie na chakula tuweze kushiba vizuri. Leo ndo nitajua kama unanipenda au unipendi. Penzi la siku moja litakwepo au litayeyuka.
We mzee, mimi sijui unachotaka kusema kitu gani. Lakini ngoja nikwambie. Mimi ndo nishafika katika penzi lako na sibanduki. Kule ilikuwa shida, lakini sasa hivi kula mserereko. Upo nyonyo? Ah, kumbe mzee. Upo mzee wangu? Oh, Lamo. Siwezi kubadilisha mawazo. Mimi nishakupenda wewe na ushaingia moyoni. Hapa tu uko kwenye macho. Nakutazama hivi nikifumba macho bado nakuona kwenye kiini cha jicho.
Sasa si nitapasua hicho kiini na ubaki hivyo ulivyo.
Hivi wewe unawezaje kukaa huku nyumbani mwenyewe? Kwani una shida gani? Una matatizo gani? Mume wako alikufukuza, uliachika, ukaamua kurudi katika shida kama hizi. Nasikia watoto wako sasa hivi wana pesa, wana uwezo wa kufanya kitu chochote kile, yaani wakuacha huku nyumbani ambapo ni kuchafu peke yako, wakati mume wako huko mjini nasikia anakula maisha na watoto wako. Kwani watoto wako walikugeuka? Nashindwa kuelewa. Kila wakati nikikuona na kuona umejikunyata. Hivi nikuulize, hicho kimbelembele unatoa wapi? Nimewahi kukuomba kitu chochote? Konsolata, Konsolata, nimekuita mara ngapi? Hebu achana na maisha yangu. Najua unatamani sana kuelewa ni kitu gani ambacho kinachoendelea huko mbele ya maisha yangu, lakini wewe hayakuhusu. Na kama Faridi angekuwa ameniacha, nisingerejea kuja kukaa hapa.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ni kama vile wakala wa shida? Kwa sababu mimi najiuliza tu, umekuja umeanguka huku ndani ama umepata ugonjwa wa ghafla, nani ambaye atakayekupa hata maji ya kunywa?
Mjukuu mwenyewe huna, eh? Watu wanaongea huko, yaani wanakuona kama mtu uliyechanganyikiwa. Nini ambacho umekutana nacho? Tuambie wanawake wenzako tuweze kukusaidia. Kujificha ndani ya kivuli hakutokusaidia kitu chochote. Nashukuru kwa msaada, ila sihitaji gongo. Najua ndo kitu pekee ambacho unachokiuza. Mimi niko sawa, na kama nikiwa na shida yoyote watoto wangu utawaona hapa. Umesikia Konsolata? Nenda kawauzia hao wanaohitaji hizo gongo. Usitake kujidai kwamba uko karibu na mimi. Hapana, hatuna urafiki na wala hatuwezi kuwa na huo urafiki. Tuna ujirani, ni sawa. Usitake kuharibu hata huo ujirani tuliokuwa nao. Mtu anataka kukusaidia unaleta jeuri. Haya, kaa mwenyewe huko. Sasa tuseme nini kama mkiwa?
Yaani mwanaume umepita ukinitangaza.
Unitaki. Kila mtu anakuja kuniambia unitaki. Hivi nikuuliza wewe, unaweza wapi kupata mwanamke mrembo kama Kashata? Unaweza wapi kupata mwanamke ambaye anajiamini? Eh? Sikiliza nikwambie wewe, kama unafikiri kwamba mimi nitaondoka katika maisha yako, umechanganyikiwa kabisa. Siwezi kuondoka. Wewe ndio mwanaume wangu. Umekuwa ukiniharibia maisha yangu tokea nikiwa mdogo. Leo hii unataka kuambia watu eti unitaki.
Eh bana we, kuna wanawake ving'ang'anizi. Kwani ngoja nikuulize, Kashata, ulienda kuolewa mjini, ukaenda mjini huko, umeishi na miji baba, umeishi na miji zee, umechezea ndefu wewe, umechezea upara, sijui ulichokichezea ni kitu gani, lakini najua kama ni upara, kama ni ndevu, kama ni masikio makubwa, vyote umechezea. Sasa umerejea kijijini kuja kunitia vile, kuja kunichafua mimi. Mimi nina mipango yangu, sina mipango na wewe bwana. Kashata, jikatae.
Kibao kata, kibao kata. Mwanaume wangu, mume wa maisha yangu. Hakuna mahali popote ninapokwenda. Unatakiwa uelewe hilo. Yaani mimi siko hapa kwa ajili ya kukufanya wewe eti ukaishi peke yako. Kashata, nina utamu wangu mimi. Ndio maana kila siku umekuwa ukinimemegua. Lakini sasa hivi unaanza kujidai eti kwamba unitaki. Kibao kata, wewe ni mwanaume wangu, mwanaume wa maisha yangu, mwanaume wa ndoto zangu. Sema tu pesa hauna, lakini mimi nimevumilia.
Haki ya nani tena? Kuna wanawake ving'ang'anizi kupita maelezo. Unachoning'ang'ania ni kitu gani? Wewe una matatizo gani mwanamke? Si ujikatae, si uende na shughuli zako. Kama ulikuwa na utamu wako ungekuwa huko ulikokuwa umeshapata mijizee yenye pesa zao. Unakuja kukaa hapa kwa kibao kata ambapo hakuna hata mboga za majani. Sikiliza nikwambie mwanamke, mimi sikutaki bwana, jikatae. We vipi bwana? Nywele utasema mtoza ushuru.
Kibao kata, ukimaliza kutukana utanikuta hapo ndani nakula ugali. Mboga nilipozitoa najua mwenyewe.
Sasa nisikilize kwa makini sana. Hautoendelea kukaa hapa na kuendelea kunibuguzi. Hautoendelea kuishi hapa na kuendelea kunifanyia vitu ambavyo mimi mwenyewe sivielewi. Una kazi ya kukaa hapa na kunipigia kelele. Una nyumbani kwako na familia yako na watoto wako. Rudi nyumbani kwako. Huyo mwanamke aliyekuleta hapa tayari ameshakufukuza kwa maana kwamba hakutaki. Sijui hata ulikuja kwenye hiyo harusi kufanya kitu gani. Amesema kabisa hataki hata kukuona. Wewe ni kisirani na mimi kwangu sikutaki. Sasa unanifukuza ndugu yako niende wapi? Huyo mwanamke anitaki, sio ndugu yangu. Kaka yangu alishakufa, lakini mimi nina dada yangu ambaye ndo wewe. Unanifukuza niende wapi? Ni hiki chakula kidogo tu ambacho ninachokula hapa ndicho ambacho kinachokufanya wewe uweze kukasirika eh? Doini, unawezaje kumfukuza mdogo wako namna hiyo? Hivi hujaachaga tu roho mbaya? Bado umeng'ang'ania kwenye roho mbaya mpaka utu uzima. Ndio maana unazeeka.
Uzee wangu haukuhusu hata kidogo, hata kidogo. Sikiliza nikwambie Angela, sikukuita kutoka huku kijijini, sikukuleta huku mjini. Ulikuja tena hata kunipatia taarifa, ukahudhuria na sherehe ambayo hata kaka yetu mwenyewe hatofurahi katika hilo kaburi kusikia kwamba umekwenda kumsaliti. Sasa hivi umekaa unanipigia kelele baada ya kufukuzwa. Sikukualika hapa nyumbani kwangu. Ningekualika ningekuwa nimeandaa unga wa wewe kula, lakini haupo.
Wewe baada ya kuchukua vile vitu vyote vya kaka mpaka nyumba yake, tukakusimamia wewe. Kipindi kile tulikuwa ni ndugu wazuri, sasa hivi tumekuwa ni ndugu wabaya kwa sababu tumekuja kwenye hiyo harusi ya kaka, ya mtoto wa kaka. Yeye hayuko hapa, hata kama alikuwa amegombana na mke wake. Unafikiri asingehudhuria harusi ya mwanaye? Wewe unakosa mambo mazuri tu, na mimi hapa siondoki mpaka niweze kuamua mwenyewe nataka kuondoka.
Sitaki kusikia kitu chochote baada ya kuchukua vitu vyote vya kaka. Wewe ulitaka uchukue kama nani? Ulikuwa unaenda hospitali, ulikuwa unajua ni chai gani anakunywa, ulikuwa unapeleka chochote? Ulikuwa umekaa tu huko na huyo mume wako mlevi. Baada ya kushindwa maisha, sasa hivi umekuja umeruka eti angetaka huyo mtoto uliambiwa ni wa kakako. Wewe tena usinichanganye ukabeba mabegi sasa hivi.
Mwanangu, nakushukuru sana kwa kuweza kunirudishia hii ofisi. Angalau sasa hivi najiona mtu kati ya binadamu wachache. Unajua, nilipokuwa nimetoka gerezani ni kama vile nilikuwa nimepoteza uelekeo.
Lakini pia jambo jingine ambalo nataka kuongea nawe ni la Linda. Linda anaonekana apendezwi kabisa na uwepo wangu hapa ofisini. Mwambie asiwe na shida, afanye kazi zake. Mimi sina shida yoyote kabisa na yeye. Mimi ni Megan ambaye nimebadilika.
Nakuelewa mama. Nakuelewa mama. Usiwe na shaka. Mamdogo Linda atakaa kwenye mstari tu. Ni uoga tu aliokuwa nao. Anaogopa kwamba unaweza kumfukuza wakati wowote. Na si unajua mamdogo Linda ndo ambaye anahudumia familia yake. Kwa hiyo kila kitu kitaenda tu sawa mama. Wewe fanya tu kazi zako. Nafurahi pia kama iwapo unarejea katika hali yako. Sipendi kabisa kukuona ukiwa mnyonge. Napenda kukuona ukiwa na tabasamu.
Mwanangu, yaliyopita si ndwele. Sijui ni kwa sababu gani wanashindwa kuniamini. Sitaki kufanya makosa kama niliyoyafanya pale awali. Nikatawanya familia yangu. Nikawa mbaya kwako mwanangu. Lakini wewe umenihurumia. Angekuwa ni mtu mwingine angeweza kunifukuza na nisiweze kurejea kabisa katika hii ofisi. Lakini wewe umefanya kila aina ya njia nikaweza kurejea. Waambie wasiniogope, wafanye kazi.
Nitawaambia, nitazungumza nao. Nitawatoa katika hiyo hofu na taharuki waliokuwa nayo. Wewe fanya tu kazi zako vizuri. Nashukuru hata hivyo unanisaidia. Naona mchango wako katika hii kampuni ukikua kwa kasi. Mama, ama kweli wanasema watu wa kale wana mawazo mazuri ambayo yanaweza kukufikisha mbali. Na wewe mama unafikisha kampuni yetu mbali. Hicho ndo kitu ambacho nafurahia zaidi.
Nashukuru mwanangu kwa maneno yako mazuri. Nashukuru sana.
He, maajabu jamani, nimekutana na kibao kata. Kibao kata, mtoto wa mtakata. Yaani wewe ndio umeenda kumuoa yule binti? Sasa waishi naye. Alafu watangaza huku nje kwamba yule binti anakutaka, hataki kuondoka. Vipi kibao kata jamani? Mbona mimi uliniahidi kama unanioa vile tena? Yaani umeniacha katika gharika, nimebaki mwenyewe hapa mtaani, mtu ambaye sijaolewa. Kila mtu ananyoshea vidole. Eh? Vipi, mbona ulinisaliti?
Wakati nilikuwa nakutaka wewe, si ulikuwa unakataa kataa? Unaniambia mwanaume gani, dume suruale, sina pesa yoyote, sina kitu chochote. Sasa hivi tena unanitaka kibao kata? Ah, mbona ni haraka sana hivyo? Yaani mimi umesikia nipo na kashata, sasa hivi na wewe unataka mmomonyoko. Sikiliza nikwambie, ulikuwa unasema wewe ni mzuri, ulikuwa unasema ni mweupe, ulikuwa unasema wewe pesa yako ni gharama. Sasa hivi nini kimebadilika? Au Chosmangala yule kule nyumbani anakuchanganya?
Kibao kata wewe jamani. Hayo yalikuwa maringo ya kike. Maringo ya kike jamani, kujifanya ujuzi na ufundi tena kukataa kataa uonekane tena vipi? Mambo yasiwe mengi. Lakini mimi nilikuwa nakutaka. Naishije mwenyewe jamani, baridi inanipiga najikunja kama korosho. Kibao kata, hebu achana na yule. Kashata mimi nasikia alishaolewa tena. Usije ukaje ukakatwa mapanga ya kichwa kwa kuishi na mke wa mtu. Mimi nakutaka jamani. Wanda ndo saizi yako.
Ehe, hapo hapo. Kabla hatujaanza kutakana na kukimbizana, maisha yangu mimi ni yale yale. Nalala kwenye ulimi ka godoro, kaulimi ka godoro ka baba. Lakini tuachane na hayo. Wewe si ushanipenda kibao kata, ehe? Nenda kamtoe yule. Yule kasuku kule nyumbani akiweza kufanikiwa kuondoka, mimi nakuoa. Ndoa ya jioni, ndoa ya mchana, ndoa ya usiku itajulikana. Lakini nakuoa niweze kuishi na wewe. Lakini njaa ipo.
Ah, nitamtoaje yule wewe? Kibao kata wewe ndo mwanaume, nenda kamwambia bwana aondoke. Mfungashie vimizigo vyake, mwambie aondoke. Mtu mwenyewe mweusi yule na wewe mwenyewe mweusi. Mkizaa nini nyinyi, si mtazaagiza? Inabidi uchukue mimi mtoto mweupe. Mtoto nalipa. Mtoto bado children. Hebu niangalie vizuri.
Nana, unapokuwa na shida wakati wote usijali, wewe nipigie tu simu. Mimi nitafanya chochote kile uweze kupata unachokitaka. Wewe ni mwanamke ambaye ninakupenda. Sijui, yani ungefanikiwa kuingia hata sekunde moja tu katika moyo wangu, ungeelewa ninachokiongea. Najua una makovu mengi katika moyo wako, lakini hayo makovu mimi nitakusaidia kuyasawazisha.
Na utasahau mapito yote hayo ambayo umepitia.
Nashukuru Lorenzo, tayari umeshajitolea vya kutosha juu ya maisha yangu. Asante kwa msaada ulionipatia. Asante kwa kuninunulia vitu vya nyumbani. Lorenzo, najua ya kwamba unanipenda. Wewe ni mwanaume ambaye kila mwanamke angetaka kuwa naye. Ni mwanaume ambaye unakonga moyo wangu. Ni mwanaume ambaye unaamsha hisia zangu. Nakupenda na nataka pia uelewe hilo.
Ukisema nakupenda napata na ganzi kabisa. Nana, mimi sitobanduka katika mgongo wako. Wanaita kupe, mimi ndo kupe mwenyewe. Yaani nitakuwepo hapo karibu na wewe kila wakati. Ili mradi tu ili niweze kukupa mapenzi ambayo hujawahi kupata. Nana, ninakushukuru kwa kunikubali. Nakushukuru kwa kuwa karibu na mimi.
Lorenzo, hakuna msichana ambaye asingetaka kuwa na wewe. Wewe ni mwanaume ambaye unajua majukumu yako kama mwanaume, na nafurahi namna ambavyo unafanya kazi zako kama mwanaume. Kwa hiyo mimi niseme tu, nipo na wewe na nitakuwa na wewe kila wakati. Nivumilie, niambie pale ninapokosea, nielekeze. Justin, unarudi nyumbani sasa hivi. Unaniambia kwamba ulikuwa kwa yule mjomba wako, yule kisirani ndio ambaye ulikuwa kwake. Ina maana bado unamsikiliza na haujapendezwa kabisa kuendelea kuwa na mimi? Justin, unajua kwa kiasi gani ambavyo mjomba wako hanipendi. Hataki hata tuweze kuwa karibu kama hivi, na bado unamfuata mjomba wako. Unaona hiyo iko sahihi kabisa eh? Najua ni mjomba wako, siwezi kukutenganisha na mjomba wako, lakini inabidi na mimi unielewe. Yule baba anaweza hata akaniwekea sumu.
Felicia, yule ndo mjomba wangu pekee niko naye, ndo familia yangu niko nayo. Unataka mimi nifanye nini? Na inaonekana yule mjomba wangu ana kitu ambacho anakijua kuhusiana na familia yako, na sijui kwa nini hataki kabisa kuja kukutana na familia yako. Sikiliza nikwambie Felicia, mimi ninachokiwaza ni kwamba kuna kitu. Mjomba sio kwamba ni njaa ama ni shida ama ni nini, lakini mjomba anaonekana ana kitu ndani ya moyo wake.
Ataachaje kuwa na kitu wakati anipendi? Wewe unaona kabisa anipendi, ataachaje kuwa na kitu huyo mjomba wako? Justin, kama na wewe hunipendi niambie, kwa sababu naona sasa hivi mnaungana na huyo mjomba wako eti ana kitu. Wewe unajua kabisa anipendi, anaweza kutengeneza story yoyote ile anayoitaka. Ni kitu gani hicho asichokisema eh? Ni kitu gani hicho asichokisema? Hicho kitu awe nacho yeye tu kimemkaa koromeoni. Njaa tu zinamsumbua huyo mjomba wako, hakuna kitu kingine chochote.
Sijui ni kwa sababu gani unakuwa mgumu kuweza kuelewa. Mimi namjua mjomba wangu akiwa ana kitu, akiwa anaongopa, akiwa anafanya nini. Nimeshakwambia ni familia yangu pekee ambayo niko nayo. Felicia, hatutakiwi kugombana kwa sababu ya hilo, lakini tunatakiwa tukae hapa na kuweza kufikiria ni kitu gani ambacho mjomba amekibeba. Lakini wewe unaonekana ni kama mtu ambaye tayari umeshatengeneza chuki katika akili zako, na siwezi kukubadilisha kwa namna yoyote ile. Kama ni hivyo, niache mimi nioge, nile, nilale.